Simama imara katika imani.
Karibu katika mafunzo ya Catechism, mafunzo ambayo yanaongozwa naye Right Reverend Maurice Muhatia Makumba, askofu wa Jimbo Katoliki la Nakuru.
Tunaendelea na kuzungumzia mafumbo ya maisha yake Bwana wetu Yesu Kristo, kutangazwa kwa ufalme wa mbinguni. Baada ya kubatizwa na kushinda majaribio ya shetani kule jangwani, Yesu anaanza sasa kutangaza habari njema. Na tunaambiwa baada ya Yohane Mbatizaji kukamatwa, Yesu aliingia Galilaya, akaanza kuhubiri Injili yake Mungu akisema, wakati umefikia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na muamini Injili. Maneno ya kwanza kabisa ambayo yanasikika kutoka kwa mdomo wake, kinywa chake Yesu Kristo. Kutimiza mapenzi ya Baba yake, Kristo anazindua ufalme wa mbinguni duniani. Kristo anazindua ufalme wa mbinguni duniani. Naweza kusema Kristo kwa kutimiza mapenzi ya Baba yake anashusha mbingu, anaileta ulimwenguni jinsi yeye mwenyewe alishuka kutoka mbinguni akaingia duniani katika umwilisho. Sasa anapoanza kazi yake ya kutangaza ufalme wa mbinguni, Kristu anashusha huo ufalme kutoka mbinguni, anaupa maskani katika maisha ya binadamu. Sasa mapenzi ya Baba ni kwamba awafufue watu ili wapate kushiriki katika maisha matakatifu na yake Mungu. Kristu ametumwa na Baba awashirikishe wanadamu kwa karibu zaidi katika maisha yake ya kimungu. Na Yesu anafanya hivi kwa kuwaleta watu karibu na yeye, huku kuwasongesha watu karibu na Kristu anapozindua ufalme wa mbinguni, ndio baadaye kutaitwa kanisa. Kanisa ni wale wanaomzunguka Yesu Kristu katika kuleta ufalme wa Mungu kutoka mbinguni kushuka kuja ardhini, wale ambao wana nia sawa kama Kristu. Hili ndio kanisa. Kanisa ni hilo, wale ambao wana nia sawa na Kristu. Na nia ya Kristu ilikuwa nini? Nia ya Kristu ilikuwa kushusha ufalme wa Mungu kutoka mbinguni na kuuleta duniani, ardhini. Kwa hivyo Kristu anasimama kama nguzo ya huu mkusanyiko wa binadamu ambao baadaye utaitwa ni familia ya Mungu. Nguzo ya huu mkusanyiko ambao unashiriki kamilifu katika maisha ya Kristo ya kutimiza mapenzi ya Baba, ya kushusha ufalme wa Mungu kutoka mbinguni uje duniani. Katikati ya huu mkusanyiko kuna Kristo. Ni jamii inayokaa ikimwangalia Kristo, ikimzungukia Kristo kwa maneno yake na vitendo vyake ambavyo vinaonyesha ufalme wa Mungu, na kwa kutuma wafuasi wake ambao mwenyewe amewafundisha pole pole. Yesu anaita watu wamjongee, wamzunguke, waendeleze kazi yake ulimwenguni kama kusanyiko la imani. Lakini zaidi ya yote, fumbo la Pasaka, yani fumbo la kifo cha msalaba na ufufuko wake Yesu Kristo, Yesu angetimiza kuja kwa ufalme wa Mungu duniani kwa njia ya mateso, kifo cha msalabani na ufufuko wake. Yeye mwenyewe anasema, nitakapoinuliwa juu ya ardhi nitawavuta watu wote kwangu. Katika haya maneno, nitakapoinuliwa juu ya ardhi Maneno ambayo katika Injili ya Yohane yanafananishwa na kile kitendo katika Agano la Kale, wana wa Israeli walipoumwa na nyoka kwa sababu ya kumlalamikia Mungu na kulalamika dhidi ya Musa mtumishi wake, walianza kuumwa na nyoka. Mungu akamwambia Musa atengeneze nyoka wa shaba, na yeyote ambaye angeumwa na nyoka angemtazama huyo nyoka wa shaba na angekuwa sawa. Mtakatifu Yohane katika Injili yake anatumia hiyo ishara na anamwonyesha Yesu Kristo katika Injili akitundikwa juu ya msalaba. Hiyo ishara inafananishwa nyoka wa shaba katika Injili ya kale, ambapo yeyote ambaye aliangalia alinusurika na kifo kwa kuumwa na nyoka. Na sisi pia katika Injili Agano Jipya, kuumwa na nyoka kunaweza kufananishwa na kutenda dhambi. Maana yake kujikuta katika hali hiyo hiyo ambamo Adamu na Hawa walijikuta ndani. Na sisi katika Agano Jipya tunapoumwa na huyu nyoka ambaye ni nyoka wa kale, tunatazama msalaba wa Yesu Kristo ambaye ameinuliwa, na kwa tendo hili la kusulubiwa juu ya msalaba, sisi sote tunasamehewa dhambi zetu. Kwa sababu hii hatufi kwa kuumwa na nyoka, tunakuwa na uhai wa uzima wa milele kwa sababu Kristo amekufa kwa niaba yetu. Ndiposa yeye alisema, nitakapoinuliwa juu ya ardhi, mimi nitawavuta watu wote waje kwangu. Sisi sote kama Wakristo tumealikwa ili tuingie katika hii komunio na Yesu Kristo. Katika kutangaza Injili kwake Yesu Kristo, kila mtu anaalikwa kuingia katika ufalme. Kwanza aliwatangazia wana wa Israeli ufalme wa Mungu, ufalme wa Kimasia. Baadaye pia wanaalikwa watu wa mataifa. Ili kuingia katika huu ufalme, inampasa tu mtu kukubali maneno yake Yesu Kristo. Jinsi tunavyoambiwa, neno la Yesu Kristo linafananishwa na chembe au mbegu ambayo inaoteshwa katika uwanja, katika shamba. Ni wale ambao wanaisikiliza wanahesabiwa miongoni mwa kundi ndogo la Yesu Kristo ambalo limepokea ufalme wa mbinguni. Alafu kwa nguvu zake, nguvu za hii mbegu ambayo Kristo mwenyewe ameotesha, inaanza kuota na kumea na kukua na kuzaa matunda mengi. Ufalme wa Yesu Kristo ni ufalme wa maskini na wanyonge, na hii inasisitizwa sana kwa njia ya kipekee haswa kwa mfano na Injili ya Luka. Ufalme aliokuja kuutangaza ni ufalme wa maskini, ufalme wa wanyonge. Maana yake ni kwamba wale wanaokubali huo ufalme ni wanyenyekevu wa moyo. Yesu mwenyewe alipelekwa kutangaza habari njema kwa maskini. Yeye mwenyewe anasema katika Injili ya Luka sura ya 4 anapoanza kazi yake rasmi ya kuhubiri Injili baada ya kusoma neno la Mungu katika sinagogi. Kwa hao wanyonge Baba amemtuma, hao wanyonge Baba amependezwa nao, na ni kwa hao wanyonge ambao Baba anajionyesha kwa njia ya Kristo, sio kwa wasomi, sio kwa wanaojua sana, lakini ni kwa watoto wadogo. Yesu anashiriki maisha ya maskini tangu mwanzo hadi msalaba wake. Hata ukiangalia mandhari, mazingira ambamo anazaliwa Yesu Kristo ni mazingira ambayo anajishirikisha kikamilifu katika maisha ya binadamu ili umwilisho wake upate maana yake kamili. Hakushuka tu, Yesu Kristo hakushuka tu kujifanya binadamu, alishuka ili aishi kweli maisha ya binadamu, haswa maisha ya binadamu mnyonge. Anapozaliwa, haya yote yanaonekana katika maisha yake. Alihisi njaa, Alihisi kiu, alihisi kunyimwa katika maisha. Yesu anajionyesha kweli kwamba yeye ni maskini kwa kila aina. Ufalme wa Yesu pia uliwaalika watenda dhambi. Mara kwa mara namsikia Yesu Kristo akisema kwamba mimi nilikuja sio kwa ajili ya wenye haki, bali ni kwa ajili ya watenda dhambi. Si kuja kutumikiwa, bali nilikuja kutumikia na kutoa maisha yangu kama sadaka kwa uongovu wa wengi. Yesu anawaalika hao wote ili kila mmoja wao atubu na kubadilika, kwa sababu bila kutubu na kubadilika hatuwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Anatuonyesha kwa maneno na vitendo jinsi rehema ya Mungu ilivyo kubwa na bila mipaka. Na anatuonyesha jinsi kuna furaha kubwa mbinguni kunapobadilika na kutubu mtenda dhambi mmoja, ili kuonyesha upendo mkubwa wa Baba na wa Mungu kwa binadamu. Yesu Kristo itabidi atoe ile sadaka timilifu na kamilifu juu ya msalaba ili kuendelea kuita binadamu amrudie Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo anapowaalika watu waje waingie katika ufalme wa mbinguni, anatumia njia nyingi, anatumia hata mifano katika mafundisho yake. Ufalme wa Mungu unafanana na hivi, ufalme wa Mungu unafanana na hiki, ufalme wa Mungu unafanana na hiki. Yesu Kristo anatumia sana mifano katika kuutangaza ufalme wa mbinguni. Na kwa njia hii mifano, Yesu Kristo anawaalika watu kuja kushiriki kwa sherehe ya ufalme wa Mungu, lakini pia anawaalika wafanye mabadiliko ya msingi katika maisha yao ili wapate kupokea ufalme wa mbinguni. Kila mtu lazima aache kila kitu. Maneno hayatoshi, vitendo vinahitajika. Mifano ni kama kioo kwa binadamu. Binadamu atakuwa mgumu, udongo mgumu, au atakuwa udongo mzuri wa kupokea neno la Mungu ili lipate kuota na kuzaa matunda mengi. Jinsi Yesu Kristo anavyosema, tunatumia talanta zetu kwa njia gani kupokea ufalme wa mbinguni ambazo tunapewa? Ziwe mbili, iwe moja, ziwe tano. Namba ya talanta haijalishi. Kinachojalisha ni jinsi ya kuzitumia kuzaa matunda mengi. Ama wale waliotajwa watumishi wema ni wema kwa sababu walitumia kile ambacho walipewa. Na yule anayetajwa mtumishi mpumbavu ni yule ambaye hakutumia talanta aliyopewa, aliificha chini ya udongo. Na sisi je, talanta ambazo tumepewa Mungu ili kuingia katika ufalme wa mbinguni, tunazitumia kuzalisha matunda mengi au tunazificha ardhini? Yesu ni uwepo wa ufalme wa Mungu ulimwenguni. Ili mtu apate kuingia ufalme wa Mungu, ili mtu awe mfuasi wake Yesu Kristo, lazima akubali mwaliko wa Yesu Kristo ndio apate kujua siri za ufalme wa mbinguni ambazo Yesu Kristo alituandalia kwa njia ya mifano. Ishara za ufalme wa mbinguni au ishara za ufalme wa Mungu. Mbali na kuhubiri, Yesu alitumia ishara, alitumia matendo kudhihirisha kazi aliyotumwa na Baba kufanya na kuitenda. Alifanya kazi kubwa nyingi ziliwashangaza watu. Alitenda vitendo vikuu. Nakumbuka vizuri kitendo cha kwanza kabisa cha hadharani cha Yesu Kristo kilikuwa kule Kana, alipogeuza divai kutoka kwa maji, maji yakawa divai kwa ajili ya harusi, ishara kwamba Yesu Kristo katika kitendo hiki kubwa, kitendo cha hadharani, Yesu Kristo anaonyesha jinsi katika maisha yake harusi mpya imeanza, harusi ambapo mchumba wa Mungu, mkusanyiko wa waumini, unatakaswa, Unatakaswa kwa sababu bwana harusi mwenyewe amefika kuja kuondolea mchumba wa Mungu binadamu mawaa yote ambayo yanamzuia kufikia ule ufalme wa Mungu, ili kusherehekea kikamilifu mchumba ambaye alikuwa amenyimwa kusherehekea kikamilifu kwa sababu hakukuwa na divai. Yesu Kristu anaingia katika maisha ya binadamu kama bwana harusi anayetoa divai iliyo safi zaidi ili sherehe ya harusi ikamilike na iwe nzuri ya kufurahisha roho ya binadamu waliokusanyika pamoja wakimzunguka Kristu bwana harusi, na kanisa likiwa mchumba wake huyu bwana harusi. Kwa hiyo ishara ya kwanza Yesu Kristu ina maana kubwa sana kwa yale yote ambayo Kristu anajiandaa kufanya. Ameshatangazia ubinadamu mzima kwamba kumeanza harusi mpya, na katika harusi hii mpya hakukosekani kitu kwa yeyote ambaye anamwamini Kristu, sababu Kristu anasimama kama Mungu katika Agano Jipya, Mungu ambaye ni bwana harusi. Na jinsi Israeli katika Agano la Kale lilikuwa mchumba wa Mungu, katika Agano Jipya kanisa ndio mchumba mpya wa Mungu katika Kristo. Na huyu mchumba hatakosea Mungu na kumwasi Mungu jinsi Israeli wa Agano la Kale walimwasi Mungu na kupoteza neema yake. Vitendo na ishara ambazo Yesu Kristo anatumia kutangaza ufalme wake zinaonyesha wazi wazi kwamba Mungu amemtuma, amepelekwa na Mungu. Na baadaye atawaambia wafuasi wake, jinsi Baba alivyonituma mimi, nami nawatuma nyinyi, nawapeleka jinsi mimi nilivyopelekwa na Baba yangu. Yesu anawagawia wafuasi wake madaraka maradufu, anawagawia nguvu ambazo yeye mwenyewe alipewa na Baba yake ili kuwashirikisha wafuasi wake katika maisha ya ufalme wa mbinguni aliyokuja kuuzindua. Ishara za Kristo zinahitaji imani, zinatuita tumwamini Kristo. Na wale ambao wanamgeukia, wale ambao wanamfuata kwa imani, Yesu anawajalia ufalme, anawajalia yale wanayomuuliza. Kwa hivyo matendo ya Kristo, hizi ishara za ajabu za Kristo zinafanya imani yetu kuimarika zaidi kwake yeye na kazi anazotenda kwa niaba ya Baba. Zinatoa ushuhuda kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Lakini ishara zake Yesu Kristo, maajabu anayotenda miongoni mwa watu, zinaweza pia kuchukiza wengi, jinsi tunajua haswa siku hizi ambapo tunajitayarisha kuelekea kusherehekea sikukuu ya Pasaka. Tumesikia matendo ya Yesu Kristo na ishara zake zinawachukiza wakuu wa Wayahudi, makuhani, viongozi, Mafarisayo, Masadukayo, waandishi. Wanachukizwa na ishara za Yesu Kristo kwa sababu ni kama zinawaonyesha katika picha mbaya. Kwa hivyo wanakasirika na Yesu Kristo. Lakini ishara za Kristo sio tu za kutufanya sisi tuwe mashabiki wa kutazama na kubaki jinsi tulivyo, wa kushangilia na kubaki vivyo hivyo. Ishara za Kristo sio ishara za kujifanyizia mashabiki. Ishara za Yesu Kristo ni ishara za kujifanyizia wafuasi na kuwashirikisha katika hizo ishara, sababu kuwashirikisha katika hizo ishara ni kuwashirikisha katika ufalme wa mbinguni. Na kila mmoja wetu, huu ndio mwaliko ambao tunapokea kutoka kwa ishara zote zake Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna wengi ambao Yesu Kristo aliwaondolea maovu mengi. Njaa alilisha watu wengi waliokuwa wamenyimwa haki, waliokuwa wagonjwa, wengine walikuwa wamekufa, akawarudishia uhai. Yesu alitenda hizi ishara zote kwa watu wote. Lakini hata hivyo, Yesu Kristo hakuja ulimwenguni ili kuondoa uovu wote. Kuna uovu ambao ulibaki. Kuna wagonjwa ambao waliendelea kuwa wagonjwa. Kuna wale wenye njaa ambao waliendelea kuwa na njaa. Kuna wengine walikuwa bado wameshikwa na pepo.
Lakini jambo la muhimu ni kwamba Yesu hakuja tu kutoa zile ishara zinazoonekana na macho za mauti na uovu. Yesu alikuja ili kuangamiza ule utumwa ambao unamgandamiza binadamu katika roho yake, na hiyo ni dhambi. Yesu alikuja ili kumsaidia binadamu kwa kuangamiza dhambi. Ni dhambi ambayo inazuia binadamu kuitikia mwito wa Mungu, Mungu ambaye anamuita na kumwalika awe mwanawe, awe mtoto wake. Na ni hii ambayo inamletea binadamu kufungwa minyororo. Hii ndio minyororo ambayo Yesu Kristo alikuja kukata na kuifungua ili binadamu afurahie uhuru wa kuwa mwana wa Mungu na kushiriki katika ufalme wa Mungu. Kuja kwa ufalme wa Mungu, kwa hivyo, kuna maana ya kushinda ufalme wa shetani, kushindwa kwa shetani, jinsi Kristo ameshatuonyesha katika majaribio yake ya siku 40 kabla ya kuanza kazi yake ya hadharani. Na isitoshe, Yesu hakuzindua tu ufalme wa mbinguni. Yesu alitoa funguo za ufalme wa mbinguni. Kristo wapendwa, hili ni jambo muhimu sana. Mbali na kuzindua ufalme wa mbinguni, Yesu alituonyesha funguo za ufalme wa mbinguni. Toka mwanzo wa maisha yake ya hadharani, Yesu alichagua miongoni mwa umati, Yesu Kristu alichagua 12 kuwa mitume wake ili washiriki katika kazi aliyotuma kufanya na Baba. Na hawa 12 anawagawia madaraka yake, uweza wake, na kuwatuma waende kuhubiri Injili na kuponya. Hawa waendelea kuhusishwa na Yesu Kristu na ufalme wake daima, kwa sababu kupitia kwao Yesu Kristu anaendelea kuliongoza kanisa. Yesu anaendelea kuongoza kanisa kwa kutumia hawa mitume aliowachagua na waandamizi wake kokote tunakopatikana ulimwenguni. Yeye mwenyewe atasema katika Injili ya Luka kwamba jinsi Baba alivyonituma kuleta ufalme wake, nami nawachagua ninyi ili mule, ili munywe kwa meza ya ufalme wangu, ili mkae kwa kiti cha enzi pamoja na mitume 12 kuhukumu makabila 12 ya Israeli. Kwa hivyo Yesu Kristu alichagua mwenyewe baadhi ya wafuasi wake mitume 12 ili waendeleze kazi yake. Kati ya hawa 12, Petro anasimama kama kiongozi wa hili kundi. Na ni yeye ambaye Yesu Kristo alimpa kazi ya kipekee. Kwanza tunajua na tumesikia vizuri jinsi Yesu Kristo anamwambia Petro, Petro anapomtambua kwamba yeye ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu alitangaza na kumwambia, wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu mtalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda kamwe. Kristo ambaye ndiye jiwe lililo hai la kanisa, anahakikishia kanisa lake ambalo limejengwa juu ya Petro, juu ya mwamba, kwamba litashinda nguvu za mauti kwa sababu ya imani aliyoikiri Petro. Hii imani haitatikisika, imejengwa juu ya mwamba. Kazi na mwito wa Petro pamoja na mitume wenzake itakuwa kuweka hii imani ili isififie, na kazi ya Petro itakuwa kuwatia nguvu ndugu zake. Yesu alimpa Petro mamlaka ya pekee. Alimwambia, nitakupatia funguo za ufalme wa mbinguni, na chochote utakachofunga ulimwenguni kitakuwa kimefungwa mbinguni. Chochote utakachofungua ulimwenguni kitakuwa kimefunguliwa mbinguni.
Uwezo wa hizi funguo unaonyesha mamlaka ya kusimamia nyumba ya Mungu ambayo ni kanisa. Yesu mchungaji mwema alisisitiza haya mamlaka aliyompa Petro baada ya kufufuka kwake, alipomuita mara tatu na kumuuliza kama anampenda. Simoni mwana wa Yona, wewe wanipenda kuliko hawa? Simoni anapoitikia, Kristo anamwambia, lisha kondoo wangu. Ni Petro yule ambaye alikuwa amepewa funguo za ufalme wa mbinguni, naye ambiwa, lisha kondoo wangu, tunza wana kondoo wangu. Uwezo, mamlaka ya kufunga na kufungua unaonyesha mamlaka ya kuondolea dhambi, mamlaka ambayo ni ya Mungu peke yake. Mungu peke yake ndiye anaweza kuondolea binadamu dhambi zake, na ni Mungu peke yake ambaye anaweza kumgawia binadamu haya mamlaka ili afanye kwa niaba ya Mungu. Na hii inaonekana dhahiri katika hiki kitendo cha Kristo kumkabidhi Petro haya madaraka kwa niaba ya wale mitume wengine na kwa niaba ya kanisa. Yesu alitoa mamlaka yake kwa kanisa kwa njia ya kazi ya mitume na kwa njia ya kipekee kwa njia ya kazi ya Mtakatifu Petro, ambaye ni kwake peke yake ambako funguo zilikabidhiwa.
Ni mafunzo ya Catechism naye Baba Askofu. Hadi tena wakati mwingine wa mafunzo sawia, kwaheri kwa sasa.